Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Vitabu viko dunia nzima. Tuletee nani amekusupport wewe katika hiyo maulidi yako? Sunni. Basi unajiita uko sunni wewe na unatetea maulidi. Tuletee wanachuoni waliotangulia wema ambao nyakati zao zilibarikiwa kuanzia maswahaba. Nani alifanya huyo mfumo? Lakini upotovu. Nano mengi ukiwakataza wanakuletea viswahili, maharusi ya uzushi, washehe watetea harusi za uzushi. Sijui kama nishawaambia hapa, shehe anatetea diploma, kusherehekea diploma ni sawa, sababu ile diploma ni neema. Eti ni neema ya Mungu kwa huyo shehe ambaye sababu kutoka Saudia. So ile lisansi ilipokuja, mbona haukutia tu ile wali neema ya lisansi? Au ni ugumu tu ugumu wako? Sasa diploma ni bora kuliko ile lisansi uliyopata kule. Alisoma Warabuni washua wengine. Sasa mbona ulipokuja ukisema jamani nimepata lisansi njooni tule kuku ni neema, ulikaa kimya. Hukufyotoka kama ulipata lisansi Warabuni. Hivi diploma umeitwa kule ule wali, sasa ni neema bwana kufurahisha amepata kizungu. Ujinga, mtoto kapata dhambi kila siku, yale masomo kila siku. Kila siku anapata dhambi na uchafu, hakuna sema ni neema. Sababu ni ujinga, hakuna dalili. Acha mambo ya uzushi. Fuata dini, fanya yale ambayo unayaweza, japokuwa ni madogo, yawe na dalili. Yale ambayo unayaweza madogo, sio lazima ufanye yote ambayo hauna ujuzi nao. Yale unayoyaweza madogo, lakini uwe na dalili nayo. Ndiyo dini ya Kiislamu. Kujua Uislamu kwa dalili. Kama unasali sali kwa dalili, ukitembea tembea kwa dalili, ukinyoa nyoa kwa dalili, ukivaa vaa kwa dalili, ukiitwa fasi, ukienda kwenye ndoa nenda kwa dalili. Hii ndio mbona iko hivi, dalili iko wapi? Hawa nini maulidi, nimekwenda kundoa zao. Mimi nilishangaa sana. Nilikwenda kundoa kule Kujabe. Afikishiwe, nikashangaa ndoa ya uzushi mwanzo mpaka mwisho. Nikashangaa ndoa hii. Ndoa anafanya vitu ambavyo havikupokelewa wala kokote kule. Kata vitu niliona ilifika muda watu wote wakasimama, wajuane. Wanawake wanaume, bana wewe ni aje salama. Na wanawake momo. Kuna muda ulifikia watu wakasimama, wani wanajua zile familia mbili, maki kuna mfumo zijuane zile familia mbili. Juaneni bana. Ndio binamu yake bana, mwanamke huko wote wanaingiliana. Akasimama point nyingine akaita mashahidi, yani watu wakigombana mashahidi wanaandaliwa, wale wenyewe wanakuwa wanasuluhisha. Upande wa mwanamke pako mwanamke na mwanaume, na upande wa mwanaume pako mwanamke na mwanaume. Hao ndio wanangojaga, wasikuwa watagombana wataitwa. Qur'an inasema hivi, unasema hivi. Qur'an inasema fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Mwanaume hakimu na mwanaume huku, si mwanamke hayumo. Mwanamke hayumo siku hata moja. Lakini wakasema mwanamke huku na mwanaume na mwanamke. Eti hawa sikia hoja zao za kupendekeza za kiuzushi. Eti ikiwa unajua mwanamke akimkosea mume wake, mwanamke ndio anajua kumnasihi vizuri, ataleta mwanamke ndio amnasihi, amwambie jinsi mambo yalivyo, atakaa kwenye ujumba. Na mwanaume akimkosea mke wake, huyu mwanaume ndio atazungumza. Sasa huku panakuwa mwanamke na mwanaume na mwanamke na mwanaume. Kama kosa la mwanaume, mwanaume ndio atazungumza. Hiyo dalili iko wapi? Tu anazungumza wenye elimu. Fasalu ahla dhikri, uliza wenye kujua kama hujui. Sio tu ulete pendekezo zako, mwanamke ndo aje kwa kuwa mwanamke ndo amekosea, mwanamke ndo aje kumnasihi. Kama mwanamke ana elimu, amesoma, sio kuwa ni mwanamke yeye. Kwa kila mwanamke anaweza kanasihi, lakini elimu ndio inafanya kazi. Kwa hiyo Allah amesema wakigombana aje hakimu kutoka huku na hakimu kutoka huku. Maki wanaume ndio wanakuja kusuluhisha hili jambo, lakini watu wazushi wamependekeza vitu vya aina zao. Kweni makini mambo ya uzushi, ombeni dalili. Msisikie maneno matamu viswahili vya Tanzania, wanatuma maudio ndio wanafanya radi huku. Hawajibu kielimu, wanajibu kiuswahili. Hii dini ni Allah kasema, Mtume kasema. Hakuna yoyote yule mwenye anaokopwa kwa kuwa ni fulani ana msikiti ndio akisema tunakaa kimya. Alete dalili, kama ana dalili akae kimya, afanye mambo yake huko kwake, lakini ajue kama ni mpotovu. Kitu Mwenyezi Mungu Allah amesema Qur'an, kama mna elimu tuleteni elimu. Atuleteni, leteni elimu ambayo mnayo ya kuthibitisha ambayo mnayafanya nyie, hayo ndiyo dini. Sasa dini wameingiza pendekezo zao, fikra zao, ushabiki wao, watu wanataka watu wakae kimya, haiwezekani. Lakini Allah atahifadhi na sunna itahifadhika tu. Hii sunna itaendelea na hakuna ataweza kuizuia hii sunna ya Mtume katuletea.
Dini ambayo ni kwa dalili na kwa kufahamu fahamu waliotangulia. Kinyume na hivyo utapotea. Kwa hiyo vijana pakija barabara 18 palikuwa mkusanyiko sijui wa maulidi. Hata sio tena, unaona watu wa bila sio tena hata ule mwezi wa maulidi wenyewe walizaa inakuwa tu wakijihisi tu twende barabara 18 bana. Sasa mbona mwezi wa Rajabu huyu? Sasa ile alizaliwa mtume, alizaliwa mara mbili. Alizaliwa kule na huu mwezi na mlichelewaga, mlikuwa mko busy. Sasa mambo ya bid'a sio wakijisikia tu wanayafanya. Saa 18 na kesho atakuwa baba ya 25. Ni kuhamahama. Fanya mambo ambayo yana ushahidi, ubaki pale pale. Vijana mnapewa siku yenyewe wanapewa hela 30 wahudhurie. Hela hazina mwisho ya akhi. Hela Allah ndio anatoa riziki. Usichukue frangi 20,000, unajua jambo alijuzu, kwani akupe hela? Mbona sasa tukupe hela uje kusali hapa? Kuna faranga hapa. Eba njoo msali kuna 20 20 20. Hakuna, unajua kwa sababu unajua unaamini sala ni lazima usali, ni sahihi, imeandikwa Qur'ani na Sunna, ndio maana uko hapa. Ukiona mtu anakupa hela anakuhonga, uhudhurie kikao chake, alama mbaya hiyo. Alama chafu. Eba unanipa hela kuja ni ibada. Sasa ibada unanipa faranga kwenye ibada au unataka tu niko? Hiyo maana yake si fasi sahihi. Fasi sahihi utapewa faranga vipi? Je, uende muabudu Allah kwa kupewa faranga wewe kwa nini? Anataka watu waje kama kuna kundi kubwa lilihudhuria, wanakuja watu tukanjoo na siku kina si kama ndio Mubarak Wais na watu wazushi, watupu. Wazushi hawajibu vitu kwa hoja za elimu. Sasa mama makini ndugu zangu Waislamu, muda umerepa, tuachie hapa. Insha Allah taala tutakutana siku nyingine tukijaliwa. Wala ilmu min Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.